Yes bwana, karibu sana tuzungumze soka. Hapa niko na pacha wa Simba. Tutazungumza vile ambavyo yeye anaona sajili msimu huu zimefanyika kwa upande wa Young Africans, Simba Sports Club. Kwake yeye, upi ni usajili bora mpaka sasa hivi? Klabu gani Kongo imefanya usajili bora kati ya klabu yake au watani zake? Maoni yako pia ya msingi sana ukitokea hapo chini, subscribe YouTube channel yetu kwa ajili ya kupata update mbalimbali. Pia tembelea page zetu za mitandao ya kijamii, tuko tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Na tunapewa udhamini mnene sana na KP Auto Color, wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja, ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao ambazo wamenituma nikufikishie. Pacha wa Simba, kwako mchezaji bora pia unamwangalia kwenye takwimu au unamwangalia ukimuona kwenye mechi?
Au unapomzungumzia yule forward wa Yanga, yule anaitwa Sheikh Ibrahima Toure. Yule ni forward bora kabisa. Kwa hebu ambie mashabiki wote, yule kazaliwa mwaka 1996. Yule ni mshambuliaji ambaye kiasili ni namba 9, ambaye sio namba 9 yake kama huyu Diombi ya kusimama. Huyu ana uwezo wa kucheza wide, kulia, anacheza kushoto. Vile vile anatumia miguu yote. Unaweza kuona huyu mchezaji hana uwezo wa kutumia mwili wake vizuri kupambana na mabeki. Ana kasi, ana nguvu. Huyu kama nilivyokuambia awali, sio namba 9 ya kusimama, anaweza kurudi nyuma kucheza hivyo, tegemea na timu ambayo inamtumia kwa mfumo gani. Endapo hata kama timu itakapozidiwa, anaweza kuja kuchukua mipira kuipandisha mbele. Huyu mshambuliaji ni mshambuliaji bora, unaweza kuona kwenye makuzi yake yote amecheza, ametokea Ufaransa. Unaweza kuona akapita kwenye academy mbalimbali Ufaransa, baada ya hapo akaenda ligi na mambili Saudia. Alivyoenda pale so far akaonyesha ubora mkubwa kweli kweli. Unaweza kuona kwenye misimu miwili mfululizo ameshinda magoli 25. 25 kwa 20. Maana yake nini? Kila msimu ana average ya kukupatia magoli 20. Na amecheza mechi almost 100, yani ana wastani kila baada ya mechi, kila mechi mbili anafunga goli moja. Ni mshambuliaji mzuri kweli kweli. Endapo Yanga watamtumia sahihi, huyu ni mfuadi bora ambaye anaenda kuingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza. Huyu mshambuliaji huyu huwezi kumfananisha na kama yule Dube aliondoka au Depu. Ni mchezaji ambaye mashabiki wengi wataenda kuzibwa midomo na huyu forward. Forward bora kabisa. Yeah.
Inawezekana ikawa ni mchezaji ambaye kwenye takwimu yuko vizuri ila bado uwanjani hujamuona.
Ndio maana nakwambia, hebu kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Wachezaji kama hawa kwa takwimu iliyoshiba tulizoea kuwaona Ulaya ama kuona Uarabuni, lakini leo hii GSM kupitia engineer wametuletea hawa maforward kwenye ligi yetu ya NBC Premier League. Manake nini? Unatoa 10,000 au 7,000 unaenda kumshuhudia KMC ama Uhuru Stadium. Hii ni kivutio kwenye ligi yetu. Hawa ni wachezaji bora. Brother, hebu tuzungumzeni ukweli. Kwa takwimu hizi, kwa mchezaji huyu tutasemaje mchezaji mbaya? Alipotoka yeye mchezaji amefunga magoli 20 plus. Kuna mtu anaweza kuambia akatoka Saudia. Hawa wachezaji wetu wote hapa, kiu yao, matamanio yetu, ukimwona hata Msuva, wanataka kwenda Saudia. Sasa GSM kamtoa mchezaji kule ambapo ni kiu cha wachezaji wengi, katuletea kwenye NBC Premier League. Hebu tuheshimu uwekezaji.
Kwako mpaka sasa hivi kati ya Young Africans, Simba Sports Club, umesoma profaili mbalimbali za wachezaji wa Young Africans na profaili mbalimbali za wachezaji ambao wamesajiliwa Simba. Yupi kafanya usajili bora mpaka sasa?
Hebu kuna winga ambao Yanga wamemsajili, yule anaitwa Albert Kangwanda. Mchezaji bora kabisa. Unaweza kuona kwa watu wasiomjua, huyu ni most valuable player, huyu ni MVP wa Zambia. Huyu mchezaji bwana ni mchezaji unaweza kuona kafunga magoli 17, ana assist 5 au 6 kama sikosei. Huyu ni mchezaji bora, unaweza kuona nguvu yake kubwa iko pembeni. Anatumia mguu wa kushoto. Huyu ana kasi, ana dribble nzuri, vile vile ni clinical finisher. Anafunga vizuri. Ndio maana akapata magoli 17 na assist ngapi? 6. Huyu vile vile anaweza kuwatengenezea wenzake na ana uwezo wa kucheza as number 10 endapo atapohitajika. Huyu ni mchezaji bora na ndio maana nakwambia katika mchezaji ambaye kwangu mimi anaweza kuingia na moja kwa moja kwenye kikosi Yanga, huyu mwamba kabisa.
Kangwanda
Huyu ni mchezaji ambaye ni bora kabisa. Yaani kuna baadhi ya mashabiki wanaweza wasimuelewe vizuri mchezaji, lakini huyu mchezaji ataenda kuwaziba midomo mashabiki wote.
Swali langu wale mpaka sasa kwa unavyoona tukimaliza hapo, kati ya Young Africans na Simba Sports Club, yupi amefanya usajili bora mpaka sasa?
Kwangu mimi kwenu wa kweli, kwa sababu ukiangalia kama yule Alex anaitwa Makwangwana, jina lake mgumu kidogo, watazamaji watanisamee.
Kangwanda,
Yule anaitwa Albert, yule bwana ni most valuable player.
Ana magoli 17, ana assist 5. Hivi kwenye akili ya kawaida utasema ni mchezaji mbovu? Hebu tuweni tu wa kweli kabisa. Haya, mweke pembeni. Njoo mchezaji ambaye huyu Zokwani, Hussein Zokwani. Huyu bwana sikumuelezea. Kuna baadhi ya mashabiki hawamjui, wanaweza kuwazania ni mchezaji labda wa kawaida. Huyu ni Mmoroko. Na ni Mkomoro, ni Mkomoro.
Komoro.
Maana nachanganya Moroko na Komoro. Huyu ni Mkomoro. Huyu ana uwezo wa kucheza winga kushoto, anaweza kucheza winga kulia. Vile vile hata kwenye namba 10 pa kwenye playmaker anazima vizuri tu. Na vile vile huyu mchezaji hana uwezo mkubwa wa kuwa creativity, kutengeneza nafasi. Huyu ana control katika wachezaji ambao mwenye control kwenye NBC Premier League. Namba 1 sasa hivi ukiniambia nikutajie ni huyu mwamba. Kama watu walibahatika kumuona Dimitar Berbatov, kwamba ubora wa control wake ndio huyu mwamba. Japo hana kasi ya hivyo, huyu kwenye kasi wasimtegemee. Huyu huwezi na ule Albert ana kasi kuliko huyu. Huyu anapenda sana kucheza winga ya kulia, ni mshambuliaji bora kabisa. Ndio maana nakwambia hawa Morocco, hawa Komoro wenyewe katika wachezaji ambao wanaomtegemea kwenye timu yao ya Wakomoro ni huyu namba 1 ni huyu. Na Wakomoro wana tabia ya kuwarudisha wachezaji wao. Tukumbuke kwamba wachezaji wengi wanatoa Ufaransa, sababu Komoro na Ufaransa kuna unasaba fulani. Kwa hiyo wachezaji wengi wanatoa kutoka Ufaransa. Ni mchezaji ambaye ni bora kabisa. Ndio maana nakwambia msimu huu ukiniambia mimi niache mapenzi ya timu yangu, tuwe wa kweli kabisa. Hawa jamaa wamekuja kivingine. Hawa jamaa safari ya wachekeshi. Huu usajili waliosajiliwa Yanga tunaweza tukaubabeza kwa utani wa jadi, lakini kwenye ukweli tuzungumzeni kweli. Hawa wachezaji waliosajili ni bora ukilinganisha na wachezaji wetu. Brother, nakuhakikishia ile nafasi aliyokosa, yani kama hawa Yanga wangecheza na ile Mogadishu sijui kupo anakufa chuma tano. Hebu tuweni wa kweli kabisa. Na ndio maana nasema brother, hebu tuzungumze ukweli.
Sasa mimi Pacha bwana nikushukuru bwana kwa time yako bwana.
Asante.
Sasa lakini Pacha, sitegemei nayo ukienda kuuza brand siku moja. Kumekuwa na maneno mengi sana ya kuuza brand sasa hivi upande wa pili.
Unajua shida ya mashabiki wenzangu wengi huwa hawapendi ukweli. Wanataka mimi nisimame hapa nianze kukwambia sisi tuna wachezaji bora, wachezaji. Wakati huyu Doumbia,
Lakini wapo umewasifia, mfano huyu wa mwisho uliomtaja umemsifia.
of course, ndio maana mimi kwenye mchezaji bora nitakwambia huyu mtu. Huyu mchezaji wa kawaida nitakwambia kawaida. Sasa mimi siwezi kusimama hapa nikwambie eti Doumbia ni mfuadi bora wakati Doumbia ndo kwanza mchezaji anajitafuta. Na heshimu alichokifanya, kafunga magoli 17, ana assist 5. Aje atuthibitishie kwenye NBC Premier League. Na ndio maana kama mimi nitakuwa mtu wa mwisho kukwambia mchezaji kwamba atatusaidia. Kwa nini? Ana experience player. Sababu nyingine kakosa goli la wazi ambayo mimi nafunga. Hebu ambie of course ndugu yangu Babu Ali, kuna ile namba 6.
Mwenyewe unafunga.
Sijaisema sehemu yote. Kuna mtu mmoja alini DM, naheshimiana naye sana. Aliniambia namba 6 yenyewe ni yule Feitoto. Ya kabisa, lazima namba 6 ambayo ya Yanga ni yule Feitoto.
Namba 6 ya wapi ya Yanga?
Mtu ambaye ananiambia mimi naheshimiana naye. Unajua kwa nini mimi nakwambia Yanga wana asilimia kubwa kumchukua Feitoto? Na endapo Feitoto atapoenda Yanga atawasaidia. Kwa nini? Unaweza kuona kuna baadhi ya mashabiki wengi hawamjui vizuri Feitoto. Watakwambia ni attack midfielder mzuri, sawa? Namba zake zinaongea, ni mchezaji bora kabisa. Amejitengenezea namba kubwa kwenye attack midfielder. Lakini Feisal Salum Feitoto vile vile ana ubora mkubwa anapocheza box to box midfielder. Katika wachezaji watatu ambao ni bora wanapocheza box to box midfielder, namba 1 ni Mudathir Yahya Abbas. Huyu ndo anaongoza wachezaji wote. Anayefuatia ni huyu Aucho. Namba 3 ni Feisal Salum. Feisal Salum ni mchezaji ambaye anaweza kuzuia vizuri na vile vile kwenda kuataki. Kwangu mimi namba 6, kama Yanga watafanikiwa kumchukua Feisal Salum watakuwa wamelamba dume, ataenda kumaliza kabisa yale matatizo.
Sasa mimi nikushukuru sana kwa time yako Pacha.
Asante.
Bana, umesikia Pacha wa Simba kile ambacho anazungumza, sajili mbalimbali ambazo zimefanyika kwa upande wa klabu yao, vile ambavyo yeye anaona upande wa watani pia wamesajili na upande wao akilinganisha. Hayo ni maoni yake. Maoni yake sio sheria. Pia una maoni yako ambayo ya msingi sana, aidha umkosoe, aidha uweze kumpongeza kwa kile ambacho amekizungumza au kumuunga mkono. Tuachie maoni yako pia hapo chini, subscribe YouTube channel yetu, tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii tukiwa tunapatikana kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Jina letu ni JR Mtita TV. Shukran sana kwa KP Autocolor ambao ametupa udhamini mkubwa sana. Hawa ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja ambao wanapatikana pale Ilala mkabala na Machinga Complex. KP Autocolor wanauza rangi bora kabisa kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Tutapata rangi aina mbalimbali kama aina Ya 2K, NC, Hardener, Standard, Putty, Tina, zote hizi ni kutoka kampuni ya Advanced Automotive Paint. Pia wanachanganya rangi kwa kutumia kompyuta. Yaani hapa wanaskani sample ya rangi na inapatikana rangi halisi bila kabisa makosa au bila kukosea. Wewe kama ni fundi wa magari, wewe mpaka rangi magari, unamiliki garage, basi wachague KP Auto Color kwa ajili ya kupata rangi bora kwa gari ya mteja wako. Rangi zote za magari zinapatikana pale KP Auto Color. Tembelea Instagram page yao kupitia @kp_auto_color.
Wewe ni fundi wa magari, mpakaji wa rangi za magari au mmiliki wa gereji? Unatafuta rangi original zitazokupa matokeo ya kiwango cha juu? KP Auto Color ndio jibu lako. Sisi ni wauzaji wa rangi original za magari kwa jumla na rejareja kutoka kampuni bora kabisa ya Advanced Automotive Paint. Tunazo rangi zote unazohitaji: metallic, 2K, NC, clear, hardener, high gloss, slow na standard tina. Pia tunayo putty, soft, prima, fiber, polish na wax. Zote ni original. KP Auto Color tunachanganya rangi kwa kompyuta. Tunafanya skani ya sample ya rangi yako ili upate rangi sahihi kabisa bila makosa. Tupo Dar es Salaam, Ilala, mtaa wa Kilwa, jirani na Machinga Complex. Na usijali kama upo mkoani, tunapokea oda na tunatuma mikoa yote. Usipoteze muda na rangi feki. Chagua ubora, chagua matokeo, chagua KP Auto Color. Piga simu sasa kwa namba 0714 093999 au 0685 346735. Email kpdiagnosis@gmail.com. KP Auto Color, rangi original, kazi safi, matokeo makubwa.